Mwanafamilia wa Limo Media, tuna habari mbaya ambazo zimetufikia kuhusiana na rais mstaafu wa Marekani George H.W. Bush kufariki dunia. Habari hii au taarifa hii inaletwa kwako nami Rehema Kavishe wa Limo Media. Aliyekuwa rais wa 41 wa Marekani George H.W. Bush amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 94 huko mjini Houston. Msemaji wake Jimmy McGrath amethibitisha kifo hicho cha rais mstaafu wa Marekani au rais wa zamani. Pia vile vile mtoto wake wa kiume George Bush ambaye aliwahi naye kuwa rais kati ya mwaka 2001 2009 amethibitisha taarifa za kifo cha baba yake na kusema alikuwa mtu wa haiba ya hali ya juu na kwamba baba yake alifariki usiku wa Disemba 1 kwa saa za Afrika Mashariki. Rais Donald Trump anayehudhuria mkutano wa viongozi wa G20 nchini Argentina ametuma salamu za pole na kumsifu kuwa alikuwa ni mtu aliyejitoa kwa familia na nchi yake. Salamu za pole pia zimetoka kwa Rais Barack Obama aliyesema Marekani imepoteza kiongozi mzalendo. Rais huyo wa zamani wa Marekani aliongoza kwa awamu moja tu akiingia madarakani mwaka 1989 na kuondoka mwaka 1993, hivyo kubaki kama rais pekee aliongoza Marekani kwa awamu moja. Chanzo cha kifo cha George W. Bush hakijawekwa wazi rasmi, lakini rais huyo mstaafu wa Marekani kwa muda mrefu alikuwa akipambana na ugonjwa wa vascular Parkinsonism na kifo chake kimetokea ikiwa imepita miezi michache tangu mke wake Barbara Bush kufariki dunia mnamo Aprili 17, 2018 baada ya kuugua kwa muda mrefu pia. Taarifa zaidi zinasema kwamba George Bush alikumbwa na ugonjwa huo tangu miaka ya 90 na mwenyewe aliwahi kuuelezea kuwa ni ugonjwa mzuri kuupata kwani haumuumizi, isipokuwa tu anashindwa kumove pale anapotaka hata kunyanyua mguu. Unaathiri miguu, hauumi. Unaiambia miguu yako ijongee na haijongei. Ni ajabu, lakini iwapo una ugonjwa mbaya, huu ni ugonjwa mzuri kuwa nao, alinukuliwa George Bush akizungumza alipokuwa akihojiwa na jarida la Parade mwaka 2012. Kwenye maisha ya George Bush ameweka historia ya kuwa waziri mkuu wa kwanza ambaye alikuwa madarakani kuchaguliwa kuwa rais na mtu wa pili kwenye utawala wa Marekani kushuhudia mtoto wake akichukulia wadhifa huo wa urais baada ya mtoto wa George Bush, Walker Bush, kuwa rais wa 43 wa Marekani. George Bush alizaliwa huko Massachusetts Juni 12, 1924 akiwa mtoto wa tajiri na mfanyakazi wa benki ya Wall Street na senior wa jimbo la Connecticut, Pasco Scott Bush na mke wake Dorothy Bush. George Bush ameacha watoto watano wakiwemo aliyekuwa rais wa 43 wa Marekani, George Walker Bush, Jeb Bush, Dorothy Bush Koch ambaye ndiye mtoto wake wa kike pekee aliyebaki baada ya mdogo wake Pauline Robinson Bush kufariki dunia akiwa na miaka 4, Neil Bush na Marvin Bush. Kutokana na kifo hichi cha aliyewahi kuwa rais wa Marekani, bendera za nchi ya Marekani zitapepea nusu mlingoti huku taratibu nyingine za mazishi zikiendelea. Habari hii ya kuhuzunisha na kusikitisha kwa taifa la Marekani imeletwa kwako na mimi Rehema Kavishe kutoka Limos. Kwa pamoja tunasema rest in peace George Bush.